Is KTN News.
Naam, mtazamaji unaendelea kutazama Jukwaa la KTN ambapo usiku wa leo tunazungumzia swala la hoteli na sekta ya utalii hapa nchini Kenya, na hasa baada ya zile sheria ambazo zimewekwa kupambana na virusi vya corona ama ukipenda COVID-19. Na kwenye mtandao tumekuuliza mtazamaji, je, unadhani pengine zile sheria za kufungwa kwa migahawa na hoteli kunasaidia kuangamiza COVID-19? @NicholasWambua_ @KTNNewsKE, hashtag ikiwa ni Jukwaa la KTN pale kwenye mtandao wa Twitter. Naam, naomba sasa nizungumze naye Victor Shtaka. Victor, pengine hebu tufahamishe ni kwa njia gani mnafanya biashara, manake kuna kodi za kulipa kwenye zile hoteli, na vile vile utufahamishe iwapo kama kufikia sasa mnaendelea kupokea wageni pengine kutoka mataifa ya nje.
Lakini wageni wa nje wanatoka wapi? Hakuna wageni wa nje. Hoteli zote zilikuwa zinategemea wageni wa ndani. It is domestic tourism. So kusikia that inatangazwa kuwa wageni wa nje wakija wapatiwe wakiwa na vyeti vyao, wao waweze kutembea waende kila mahali. Asili ukiangalia percentage ya wageni wa nje ni 1-2% kwa hoteli, na wageni wetu ambao sisi wenzetu wa Kenya domestic ambao wako wamechanjwa na wengine wako na COVID free certificate wamekatazwa kusafiri. Sasa kweli mtu akisema hiyo ni discrimination, si ni kweli ni discrimination? Lazima niseme kitu moja. Swala to the president ilikuwa ngumu, haikuwa rahisi decision ya kutengeneza, but si tuli learn from the first place. So kupatia watu wa nje ruhusa wakiwa na vyeti kwenda round na kukataa kupatia Wakenya wenzetu wakiwa na hizo vyeti, it is very unfair.
Naam. Na Victor, nimekuuliza swali la mnafanya nini kama biashara kuweza kugharamia yale mahitaji ya kila siku kama vile kulipa kodi na masuala mengine ya hoteli wapo kwa sasa hamna wageni.
Ya kwanza watu tumeanza kukata costs zote ambazo si lazima tuwe nao. Ya kwanza ni wenzangu wafanyikazi, lazima tuangalie vile tutapunguza. Ya pili ni kuomba kuwa na arrangements hata na watu wa Kenya Power. Hii imetokea, tafadhali wacha nilipe nusu nusu kidogo kidogo. Taxes ndio hizo zinakuja, malaiseni tunaambiwa tulipe. In fact tunaambiwa tulipe hata ya mwaka uliopita ambaye hoteli ilikuwa imefungwa for 6 months. Hiyo tunajaribu kuongea na serikali ya kaunti na makaunti zote kuambia tuko na tabu, tafadhali tupatie wakati tuweze kulipa. Kwa hivyo kila kitu inakuwa negotiated, hata suppliers. Wajua ripple effect ya hoteli kutokuwa na business ni wale suppliers wale walikuwa wametupatia vitu za Pasaka, sasa hatuwezi kuwalipa. Na tunawaambia tafadhali, kama mnaweza chukua vitu ambazo mlikuwa mmetupatia ama ile LPO tulikuwa tushakupatia, sasa lazima tu cancel kwa sababu hamna pesa. Sasa unaona iko shida, benki ndio hiyo yauliza pesa. Tulikuwa Central Bank imefungua, ime cancel zile mikakati tulikuwa tumeweka. Ni shida, ni shida, ni shida.
Naam. Sam Ikoe, manake wakati kuna sheria kama hizi zinaundwa inaonekana kwamba yule mfanyakazi ndiye anayeumia zaidi. Na umemsikia pale Victor akisema kwamba hatua ambayo anachukua kwanza kama wasimamizi na wamiliki wa hoteli ni kupunguza idadi ya wafanyakazi wanaofanya kazi katika eneo lile. Hili linawatia wasiwasi. Sam?
Bila shaka ni jambo ambalo lina utata sana, kwa sababu unapogusa mfanyikazi umegusa livelihood, na kwamba inakuwa vigumu kwa mtu kuweza kukimu mahitaji yake, na ndio sababu zaidi ya kuwa na mazungumzo ambayo tumekuwa nayo kupitia KUDHEIHA na vyama ambavyo vinawakilisha wafanyikazi, Tumekuwa na ile negotiated dialogue bado inaendelea, mazungumzo bado yanaendelea na wafanyikazi na vyama vile kuweza kuona ni vipi tunaweza kuwa na njia mwafaka ambayo tunaweza kusaidia kuweza kumkimu huyu mfanyikazi anapoenda, na si mfanyikazi peke yake. Victor ameweza kuzungumzia ada nyingi sana ambazo biashara ya hoteli inawajibika kuweza kulipia. Kwa mfano, unapokuwa katika mazingira haya ya kihoteli, si hoteli ni kama supermarket, huwa hatuuzi chochote pale ambacho kimetengenezwa pale. Tunaenda sokoni tunaleta mboga, tunaenda kwa mkulima wa kuku tunaleta kuku, tunaenda kwa manufacturer tunaleta kitanda. Kwa hivyo pale tunapeana tu huduma. Kwa hivyo ni watu wengi sana ambao tunatakana kuweza kuanza mazungumzo nao na kuona ni vipi tutaweza kumudu hali hii. Na jambo la kutatanisha ni kwamba hata imekuwa vigumu kuweza kupata mikopo ama kuweza kupata pesa, kwa sababu wengi wa haya uwekezaji wengi wamelazimika kuweza kuchukua mikopo ili kwamba kufanikisha shughuli hii ya Pasaka, ikitazamiwa kwamba wangeweza kulipa baada ya msimu huu, na hiyo itakuwa vigumu sana. Kwa hivyo tunatazamia kwamba itakuwa rahisi, na jinsi tumetangulia kusema kwamba kutakuwa na uwajibikaji wa upesi kuweza kuona ni vipi tunaweza kuflatten ile curve ili kwamba mara moja tuweze kurudia hali yetu na kuweza kuendeleza hali zetu za kiuchumi. Lakini vile vile msingi ni kuweza kuona ni vipi tunaweza kumkimu na kumwezesha mfanyabiashara, mwekezaji hasa, ili kwamba aweze kuendelea kupeana huduma ile. Ikiwa tutampoteza yule mwekezaji ama ikiwa tutaruhusu confidence level la mwekezaji kuweza kurudi chini, mwekezaji mmoja anapoenda ni kwamba watu wengi sana na ajira inaweza kuathirika, na watu wengi ambao wanategemea ule uwekezaji wataweza kukosa pato lao la kila siku. Naam.
Na pengine ushauri wako kwa wafanyakazi katika sekta ya hoteli na migahawa ni upi? Manake inaonekana kwamba hivi ni visa ambavyo huenda vikajirudia mara kwa mara na ikawa hii sio mara ya mwisho. Pengine ushauri wa siku za baadaye, pengine ili kuweza kujikuza na kujiweka vizuri, kuhakikisha kwamba athari za maamuzi kama haya haziwapigi sana.
Ni jambo la muhimu sana kuweza kuanza kufikiria, na wengi wameweza kufikiria kufanya vile, kufanya ile diversification, kuweza kutafuta pato mbadala, kuweza kutafuta ikiwa una uwezo wa kuweza kuchukua riba kwa mfano, kuweza kuwa na mazoea kuweza kuwekeza kitu kidogo. Lakini jambo hili si geni. Sekta ya utalii hasa tofauti na sekta zingine nyingi sana, tumeweza kuwa na mapigo mengi. Ni sekta ambayo inaathiriwa na kila kitu. BBI inapoanza ni sekta ambayo inaathiriwa. Kunapokuwa na drought ama kunapokuwa na kiangazi, sekta ambayo inaathiriwa. Kunapokuwa na masuala ya kisiasa, uchaguzi unapokuja na post election violence, unaathiriwa. Kunapokuwa na masuala ya kigaidi katika nchi zingine za ughaibuni ama katika Afrika, kunapokuwa na Ebola kule Kongo, Kenya inapata shida zile. Kwa hivyo la muhimu ni kuweza kujitahidi kuweza kuwa responsive, kuweza kuangalia, kuwa na ushirikiano pamoja na vitengo vyote husika. Kwanza kufanya diversification katika uwekezaji, pili kuweza kutafuta njia mbadala ya kuweza kupata pato lile, na tatu la muhimu ni kuweza kudhibiti tu na kusisitiza kwamba sekta yenyewe iweze kuwa na shocks absorbers, ili kwamba tunapopitia hali kama hii, vitengo husika kama banks na wale ambao labda wanaweza kupeana mikopo kwa mfanyabiashara na mtu ambaye ameweza kuathirika, basi wanatuangalia kama watu ambao hawawezi ama watu ambao ni shida. Ikiwa tutaweza kutuangalia kama ndugu na dada zenyu, ni kwamba sekta hii na wafanyikazi katika sekta hii watanawiri, kwa sababu kunapokuwa na pato zuri na sekta inapofanya vizuri, ni sekta ambayo inachangia pakubwa katika ukuzi wa nchi hii, ni sekta ambayo inachangia pakubwa katika GDP ya nchi hii. Kwa hivyo inakuwaje wakati tunapokuwa na janga ama msiba kama huu, ni sekta ambayo kila mtu anataka kukimbia na hata benki wanakosa kuwasaidia wale wafanyikazi katika sekta ile. Ni jambo ambalo linatatanisha, lakini tutakuwa na mazungumzo na vitengo hivi vyote kuweza kuona ni vipi tunaweza kupima hali ile. Lakini pia kwa wale waajiri na hata wale landlords ambao wamekumbuka kwamba huyu ni mfanyikazi katika sekta ya utalii ambaye amekosa kulipa nyumba yake, na wamemsikiliza na wamemkubalia kuweza kuendelea ili kwamba hali itakuboreka ataweza kulipa, tunamshukuru sana. Na ikiwa kuna mfanyikazi yeyote ambaye ama landlord yeyote ama mtu yeyote ambaye anamkimu ama amemsaidia mfanyikazi yote katika sekta ya utalii, tunamshukuru na kumpongeza.
Aha.
Msikilize, ni muhimu sana, lakini wakati ujao ndugu na dada zetu wataweza kusaidia, sababu wanapofanya kazi kwa bidii tunapata foreign exchange nzuri sana nyingi, na hiyo inapotukia ni kwamba tunaendelea vizuri kama nchi. Kwa hivyo wanachangia sana katika ukuzi wa nchi yetu kama wafanyikazi katika utalii.
Naam, asante sana Bwana Sam. Hebu nirudi kwake Victor. Victor, pengine kufikia sasa kama ulivyotaja na kama ambavyo amesisitiza Bwana Sam kwamba biashara hii sana sana inaathirika na huenda si mara ya mwisho, imekuwa ikiathirika na mambo mengi sana nyakati tofauti. Pengine sasa kama wasimamizi na wamiliki wa hoteli na migahawa, mna mipango gani ya pengine kubadilisha biashara kidogo, kuona kwamba wakati mambo kama haya yanakuja mnakuwa mko salama kidogo kuweza kujisitiri nyinyi pamoja na hata wafanyakazi?
Nimesikia vile ndugu yangu Sam amesema. Kitu moja nimeona imetokea katika janga la corona, imeleta watu pamoja. Nimeona kwa sababu staff wengi wamepoteza kazi, wameenda manyumbani, lakini wamekuja wame team up pamoja, wanaanza kufanya biashara wenyewe kwa wenyewe, wanasaidiana. Lakini sitaki tuangalie hii issue katika hoteli peke yake. Tujue bei ya mafuta ilipanda, na bei ya mafuta ikipanda, kila kitu sasa inapanda. That means hata kuishi inakuwa more expensive. Umewatoa kazini, umewaweka nje, alafu kila kitu imepanda. Vile Sam amesema, sisi pia tumeweza kuongea na some of the landlords ya staff wetu. Kampani yetu pia imeweza kusaidia watu kuambia kama una shida tuongeleshe, to see what we can do. Tumeweza kupatiana vyakula kwa staff wetu, lakini wao wenyewe Kenya ni watu resilient. Tumekuwa na tabu mingi, tumekuwa na terrorist attack, tumekuwa na vitu vingi, tukaamka. Lakini all that time hatukuwa na hizi vitu zote za nje ambazo zinaendelea. Ningeomba sana watu wote ambao wametoka kwa hoteli na ambao wametoka kwa hizo kampani zingine zote waweze kusaidiwa. Na mimi si mtu wa kusema saidia serikali, lakini hapana, waweze kusaidiwa kwa mambo ya taxes zirudishiwe, chakula irudishiwe, transport. Angalia juzi kwenda sijui Naivasha mpaka Nairobi inapanda by I don't know how many, 500 to 2000 shillings. Watu wetu wengi hapa wamesema nimechoka, naenda nyumbani sasa. Watu wengi wanatoka upande wa Western hawawezi enda kwa sababu watapitia wapi? So sijui vile kusema. I don't know. I sympathize na watu.
Naam. Aha. Naam, kwa hivyo Sam, tuseme wakati kunradhi Victor, tuseme wakati huu tunapambana na virusi vya korona, katika muda wa mwaka mmoja ujao, pengine mpaka miaka 5, nyie kama sekta ya hoteli mnajiona wapi? Tuna muda dakika moja, naomba kidogo tumie sekunde 30.
Mimi nitasema hivi. Wakati corona ilitokea, hoteli walipatiwa very stringent measures ili waweze kuweka ili kazi iendelee. Na kila hoteli ilichukua pesa mingi, ilitumia pesa mingi kuweka hizo mikakati yote. Kama hoteli zinafunguliwa, kazi itaendelea, watu watarudi pole pole, lakini watu watarudi 50% watarudi. Naomba hoteli ziendelee kuweka hiyo nguvu, waendelee wameweka protocols, nchi ifunguliwe.
Naam. Asante Sam.
Naam.
Naomba nikupe muda wa sekunde 30 tafadhali, kwa haraka tu ili tuweze kufunga. Katika mwaka mmoja hadi miaka 5, wakati ambapo tunazidi kupambana na virusi vya korona, unaonaje sekta hii itakuwa wapi?
Matumaini makubwa yalikuwa kwa vaccine na sasa chanjo iko. Tunafurahi sana kwamba chanjo inaendelea. Jambo la pili, usafiri utaendelea. Muda kidogo ambao tumeona hata hapa Kenya tulipopata afueni kidogo, watu walitaka kusafiri. Kwa hivyo shughuli za kitalii na shughuli za kusafiri zitaendelea. Baada ya mwaka mmoja, ikiwa tunaweza kuflatten hii curve, ni kwamba tutaweza kurudi pale tulikuwa na tutaendelea na shughuli. Tumeshaanza kujifunza kuweza kuishi na virusi hivi, tutakuwa navyo kwa kuendelea. Kwa hivyo tuna matumaini makubwa sana sekta hii itasimama tena.
Naam, asanteni sana kujiunga nasi kwenye jukwaa la KTN. Victor Shitaka ambaye ni mwenyekiti wa shirika la utalii Pwani ya Kenya, ambaye vilevile ni meneja mkurugenzi wa hoteli ya Flamingo Beach Resort katika kaunti ya Mombasa, na vilevile Sam Ikwae ambaye ni afisa mkuu mtendaji shirikisho la wahudumu wa hoteli na migahawa humu nchini, tukizungumza nao kuhusiana na swala hili la hoteli na sekta ya utalii humu nchini baada ya sheria ambazo zimewekwa za kupambana na virusi vya COVID-19. Tamati ya taarifa zetu za jukwaa la KTN kwa siku ya leo. Mie kwa jina ni Nicholas Wambua, anaingia uwanjani kwa sasa ni Mary Atoli, atakuwa anakuletea taarifa za KTN leo. Mie naomba panapo majaliwa tukutane siku ya kesho mwendo wa saa 12 tena kwenye Dira ya Wiki. Siku njema.